Nimekuletea mambo matano ambayo hukuwa unajua kuhusu wachawi. Kuna mambo ambayo wachawi wanafanyanga ama wanatumianga ambayo ni ajabu sana na ya kushangaza. Kwanza ya tano ndio itakushangaza na itakutoa hata machozi. Okay? So ya kwanza, wachawi hutumia doli. Sijui kama unajua doli. Wangu wanatengeneza tudoli twao na hiyo tudoli wangu wanaitumia kufanya uchawi yake specific, sio kila uchawi. Kwa mfano, wakitaka kukucontrol, wangu wanatafuta nywele yako. Wakipata nywele yako, wanatengeneza nayo doli, alafu wanaifanyia mauganga yao na uchawi yao, hiyo doli na kurepresent. So chochote ambacho watafanyia hiyo doli itakufanyikia wewe. Sijui kama unanielewa, okay? So wakidunga hiyo doli mguu, wakisema venye hii doli imekuwa kiwete, wewe pia ukae kiwete, automatically utapata labda ajali ama ugonjwa fulani itakushika mguu na ujipate umekuwa kiwete. Ama wakikudunga mkono ama sehemu yoyote ile ya mwili kwa hiyo doli, hivyo hivyo ndio itakufanya kwa sababu wametumia nywele yako ama sehemu ya mwili yako ili kufanya hiyo uchawi, na it is real, ina happen. Kuna ingine inaitwa black magic. So blood magic, I mean. So blood magic ni ile harakati ya mostly wanatumianga damu kufanya ma rituals zao na operations zao. So damu inakuanga so powerful because damu ina carry life, okay? So damu is either watachinja, watatoa mtu sacrifice, ama watachinja mnyama, ama watachinja kitu fulani, but mostly yenye wanga inatumika sana na watu wanga wajui ni monthly period. Ile damu ya monthly period ya wanawake ikitoka, wanga mostly wanatumia kufanya uchawi mostly ya kwa mapenzi. Ili kufunga mtu kwa mapenzi, kuna wachawi specific wanga wanatuma majini ama mapepo, mademons zao zinakuja zinachukua blood mostly ya mwanamke ya mwezi, then wanaenda wanafanya nao rituals zao, alafu wana send to specific person, alafu huyo mtu anapata kufungwa kwenye mapenzi, hawezi toka. Utadhani unapenda huyu mtu, kumbe hakuna penzi ambayo liko hapo, ni kufungwa, umefungwa. Nyingine ni sehemu za mwili. So wachawi wangu wanachukua sehemu ya mwili, venye nimeongelea pale nyuma nikasema wangu wanachukua nywele mostly, pia wanachukuanga makucha ya mtu, pia wanachukuanga hata mifupa ya mtu aliyokufa ili kufanya nayo operations zao. Okay, so kuna uchawi specific ambaye kama unataka kuperformiwa hiyo uchawi itabidi watafute specific type of human part of the body, either nywele, either makucha na zinginezo. So hizo parts za mwili especially yako ikichukuliwa ni ya kukucontrol. Mwanamke anaweza akakukalia ama kuna mambo unaweza yafanya bila wewe kutaka, as in, utakuwa ni kama ni slave wa mtu fulani because sasa anakucontrol. So wakitumia waweke kwa ile doli, watakuwa wanaicontrol venye wanaongelesha hiyo doli, hivyo ndio utakuwa unafanya wewe pia. So wachawi ni hatari my friend, na usidhani kwamba uchawi haiko. So kitu kingine ni alama. Kila mchawi anakuanga na alama kwa mwili. Hapo nataka tuelewane. Kila mchawi anakuanga na alama kwa mwili. Kuna wachawi wa kuzaliwa wenye uchawi imetoka kwa babake ikakuja kwake, ama kwa nyanya yake ikakuja kwake, ama kwa generation kule nyuma ikakuja kwake. Au wanakujanga na alama direct ya uchawi. So wanakujanga na birthmark fulani iko kwa mwili, sehemu fulani ya mwili, na hiyo alama inakuanga kuna watu wanajua kustudy uchawi. Wakiiona tu hivi direct watajua wewe ni mchawi wa kuzaliwa ama kuna uchawi imetransfer kwako. Na kuna wachawi ambao wameanza tu uchawi hivi karibuni, kwa familia zao hazikukua, wakaanza kwenda kwa waganga, wakaanza kufanya nini, akaintroduciwa kwa uchawi ama kwa cult group fulani hivi ya kichawi ama ya kifreemason ama nini. Kuna alama ambayo inaanza tu kukuja polepole, mtu anadhani ni kidonda, lakini si kidonda, si uchungu, inakuja polepole na inaapia kwako, yani ni alama inakuweka kumaanisha wewe uko sehemu ile, na inakuanga imejificha sana. That's why kitambo wachawi walikuwa wakishikwa, walikuwa wanatolewa nguo zote. Ama ukishukiwa wewe ni mchawi unatolewa nguo zote, unaangaliwa sehemu zote za mwili kila mahali. Wakikosa hiyo alama, kuna uwezekano usiweze kuuawa, na wakipata hiyo alama, kuna uwezekano ulikuwa unachomwa papo na hapo bila huruma yoyote. Kitu kingine kuhusu wachawi ni watu wajuangi. Wachawi pia wanakuanga na vitabu wanasoma. Okay, si wachawi wote, but most of the cult group, wachawi na kadhalika, wanakuanga na vitabu zao za enchantment ambazo wanasoma. So mtu anadhani labda nikiingia labda kwa kikosi cha Illuminati ama Freemason ama uchawi ya kawaida ndaenda tu ni kurelax, ni kufanya tu mambo yangu hivi. Hapana, kuna vitabu ambazo lazima utasoma. Tena ukikosa kusoma specific topic ambayo umepatiwa usome, kuna punishment ambayo mtu hupatiwa. So watu wenye kwa chawi husoma, my friend, wana master vitu, wana master my enchantment. Ndio wakikuja pale kwa place ya wakisimama kukufanyia my enchantment, Hawamiss hata word moja na ina happen. That's why ukiwa Mkristo soma Biblia continuously, because the more una read the Bible, the more unakuwa so powerful. Lakini the more unakuwa weak kwa read the Bible na kuomba, the more unakuwa weaker in the spirit. So wachawi wanakuanga na masomo yao ambao wanga wanasoma. So wewe kuwa mchawi haimaanishi kwamba unaenda kulazy. Kwa uchawi hakunanga laziness. That's why kwa Ukristo pia hahitaji laziness. Hao watu wanasoma mabooks, hao watu wanasoma kwanza vitabu zao zinakuanga big hata kushinda Biblia, na zinakuwa ni vitabu fiche ambazo zimefichwa sana, mtu sio rahisi azipate. What do you think about that? Unaweza niacha kwenye comment section. Till the next time, JACKBLUE Africa toka Hema Moja TZ. Bless.